Wa Mungu. Huo mwili sio wa kwako, ni wa Mungu. Haleluya, haleluya. Umekuja umechora matatu, umekuja unauharibu mwili, umevaa vitu vya ajabu, umevaa vimini, unatembea kule, kila mtu anauona mwili wako, kila mtu anakujaji, anakuangalia, unatamaniwa ovyo, alafu unakuja unamwambia Mungu nakuhitaji unisaidie. Mungu akusaidii, nikwambie, kwa sababu umemdhalilisha, umeudhalilisha mwili wake. Ili Mungu akusaidie, simama kwenye kanuni za Mungu. Mungu anasemaje? Tunza mwili wako, utoe kuwa dhabihu, utoe kuwa dhabihu. Ukifanyika, ukiutoa mwili wako kuwa dhabihu takatifu, Mungu atakuwa katikati yako, Mungu atakusaidia, Mungu atakuneemesha, Mungu atakuangalia, Mungu atakujibu, Mungu atakusikia. Toa mwili wako kuwa dhabihu, tumika na huo mwili. Usiseme natumika moyo wangu, mwili wako Mungu anautaka, ujana wako Mungu anautaka. Haleluya, haleluya. Tumika kama hutotumika tena. Bwana Yesu asifiwe. Tuitoe miili yetu kuwa dhabihu, si unajisi wa mwili ni wa Mungu. Iko kinywa unatukana alafu unaomba kweli? Unasengenya alafu unaomba. Kanuni ya Mungu inasemaje? Mimi sio Mungu wa kuketi kwenye baraza va mizaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi sisi tuketi kwenye baraza ya mizaa. Anasema watukanao ni machukizo kwa Mungu, wataonja ule moto wa jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Unapo unajisi mwili wako ni kama umemkosea Mungu, unamweka Mungu mbali na wewe. Hakati anasema mimi ni Mungu niliyo karibu kuliko mavazi ninayoyavaa. Wakati mwingine tunaomba, sio kwamba Mungu hatusikii, sio kwamba Mungu hatujibu. Mungu anashindwa kutukaribia kwa sababu sisi tumeunajisi huu mwili. Sisi wenyewe tumemwekea Mungu ukuta kwamba Mungu wewe fika hapa tu, usinikaribie mimi. Mungu anasema mimi ni karibu, anasema nikaribie na mimi nitakukaribia. Ili Mungu akujibu lazima umkaribie. Ili Mungu akujibu lazima umkaribie. Mungu hawezi kukujibu bila kumkaribia. Mkaribie na yeye atakukaribia kwa kujibu. Mkaribie ili akukaribie na yeye akusaidie, akuwezeshe, akuonyeshe njia hapo ambapo huoni njia. Kwenye masomo unaona magumu, mkaribie Mungu atakuinua kwenye masomo. Bwana Yesu asifiwe. Usiunajisi mwili wako mpendo. Tunza ujana wako, tunza hilo kusudi la Mungu ndani yako, tunza iko Mungu alichokupa wewe. Ni dhamana, Mungu atakuja kukudai. Haleluya. Ndivyo kadiri utakavyoikaribia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kadiri Yusufu alipokuwa anapitia majaribu, alafu yale majaribu yanamsogeza karibu na Mungu, yani alikuwa anayaona yale majaribu ni kama tambarare. Bwana Yesu asifiwe. Tunapitia kwenye vikwazo vingi, kwenye majaribu mengi, kwenye vishawishi vingi. Usiseme mimi vishawishi nitavishindaje? Yusufu alishindaje? Aliyekwa atawale, amiliki nyumba ya akida, amiliki nyumba ya Potifa. Vyote akida anasema yeye anajua kula tu, hajui kingine. Mashamba, kila kitu aliweka chini ya Yusufu. Lakini Yusufu alijua hivi ni vya Mungu. Kama nilivyokufungulia kwenye Mwanzo na kwenye Zaburi, anasema vyote ni vya Mungu. Jua vyote hivi nilivyopewa ni vya Mungu, natakiwa nivitunze, mimi ni mtunzaji tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwe na nidhamu na kazi ya Mungu. Uwe na nidhamu na huo mwili sio wa kwako. Uwe na nidhamu na muda Mungu amekuweka kwenye majira, utumike hapo. Haleluya. Usitoke mahali pako, usitoke hapo Mungu alipokuweka. Tumika hapo kwa nidhamu, kwa uaminifu, kwa ukamilifu, kama Yusufu alitumika kwa uaminifu, hakuangalia vile vitu. Hata yule mwanamke alipojitokeza kumjaribu, yule mwanamke alipofanyika kwazo, hakusema sasa kama nimepata hivi vitu vyote kuna nini kingine, watatumika wengine, wacha mimi nile maneno ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Alijua yako maneno yangu Mungu ameniandalia. Haya si ya kwangu, haya ni ya Potifa na watoto wake. Yako ya kwangu Mungu ameniandalia. Hakuyaangalia yale, aliangalia mbele, aliangalia kusudi Mungu aliyomkusudia. Akasema hapa sio mwisho, mpako mahali Mungu aliponikusudia. Liko kusudi la Mungu, hili sio, hii ni njia tu. Ukijua hii ni njia utapita. Haleluya. Ukijua kwamba hili jaribu ni njia, utalivuka ile jaribu, halafu utasonga mbele. Mungu atakupeleka kwenye raha yake. Anasema wewe mtumwa mwaminifu, keti katika raha ya Bwana wako, keti mahali pako. Anasema nitakuweka mahali pa juu, pale palipoinuka, mahali pa nafasi. Mungu atakuketisha ukijua kusudi lako asubuhi ya leo. Mungu amekuleta mahali hapa kwa kusudi lake. Utasimama kwenye nafasi yako, hautafanya mchezo, hautafanya vibaya, utamtumikia Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hautokosea.
Kuwa na nidhamu, nidhamu ya muda, nidhamu ya utumishi wako, nidhamu ya huo mwili Mungu aliyokupa. Utaunizamu, utauheshimu huo mwili, ni wa Mungu, sio wa kwako. Huo ujana ni wa Mungu, huo muda ni Mungu amekupa, iko kipawa ni cha Mungu, huo utumishi ni wa Mungu, hiyo huduma ni ya Mungu. Utakuwa na nidhamu nayo, utatumika vema. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alijua mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kufanya hivi vitu, siwezi kunajisi mwili. Liko kusudi. Angalia kusudi Mungu aliyokusudia. Angalia Yusufu alipoketishwa. Angalia Mungu alipomheshimisha. Mheshimishe Mungu asubuhi ya leo, uone Mungu atakapokuheshimisha. Mheshimishe Mungu uone atakapokuinua. Atakupaiza. Wale waliokuwa wanakuona chini watakuona unaelea juu, watakuona unapaa, watakuona unaendelea mbele, watakuona unaenda mbele. Kwa sababu gani? Umemheshimisha Mungu, naye atakuheshimisha, hatakuacha, hatakuinua Mungu, hatakuheshimisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Mheshimishe Mungu kijana, mheshimishe Mungu we mama, halafu uone ndoa yako itakavyokuwa. Unalia kila siku unasema ndoa inamtosa. Ndoa